Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimethibitisha mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu anatarajiwa kupelekwa ughaibuni kwa awamu ya tatu ya matibabu ambayo amekuwa akiendelea nayo kwa awamu ya pili nchini Kenya kwenye hospitali ya Nairobi. Mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe amesema kwa sasa hali ya Lissu imeimarika na ameanza kula bila kutumia mirija, pia akianza kutembezwa kwenye maeneo mbalimbali ya bustani zilizopo hospitalini na kupunga upepo, kipindi hiki akiwa ameshafanyiwa upasuaji wastani wa mara 17. Mbali na kueleza hali ya Lissu, Mbowe pia amedai waliomshambulia mbunge huyo wanawafahamu na hata polisi huenda wakawa wanawajua, na ndiyo maana taarifa walizonazo kamera ya CCTV iliyokuwa imewekwa kwenye makazi ya waziri anayeishi karibu na mbunge huyo zimeondolewa. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo leo mwenyekiti Freeman Mbowe amezungumzia kuhusiana na hali ya matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki, lakini pia mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu, na ameeleza kwamba hali yake imeendelea kuimarika, lakini anakwenda kumaliza ungwe ya pili ya matibabu huko nchini Kenya.
Lakini kwa hali ya sasa na makubaliano ya sasa ni katika kipindi cha wiki moja Mheshimiwa Lissu atamaliza awamu ya pili ya matibabu yake ya Nairobi, na kusudio ni kumpeleka kwenye awamu ya tatu ya matibabu ambayo itafanyika nje ya Nairobi. Kwa sababu za kiusalama, katika hatua ya sasa hatutaeleza anakwenda wapi, lakini itoshe tu kuambia kwamba ataanza awamu ya tatu na ya muda mrefu ya matibabu katika hatua inayoitwa rehabilitation.
Lakini pia mwenyekiti Mbowe ameweka bayana gharama pamoja na michango mbalimbali iliyochangwa kwa ajili ya matibabu ya Tundu Lissu.
Hadi tarehe 12 mwezi huu wa 10, gharama ya madaktari pamoja na matibabu, theater, pharmacy, department ya radiology, maabara, damu, kila kitu combined pamoja na mahali pa kulala ni jumla ya fedha za Kimarekani milioni 18, fedha za Kenya milioni 18,352,156 hadi tarehe 12. Kwa fedha za Kitanzania ni jumla ya shilingi milioni 412,472,250.
Ruge Kasuga, Azam News, Dar es.